Kwa hivyo nataka kusema leo tunapiga hatua muhimu katika safari yetu ya kuhakikisha tunaweka misingi thabiti ya zaidi ya kiusalama katika jamii yetu. Kama tunavyojua, mafuriko ni mojawapo ya majanga ya asili ambayo yamekuwa yakishuhudiwa mara kwa mara katika kaunti yetu. Mafuriko yanaweza kusababisha uharibifu mkubwa wa mali na miundo mbinu, kutatiza utoaji wa huduma muhimu na hata kusababisha hasara ya maisha. Idara ya hali ya hewa humu nchini ilitoa ilani taarifa kuhusu mafuriko yatakayosababishwa na mvua kubwa ya El Nino inayotarajiwa kuanzia kunyesha kuanzia mwezi huu, na nafikiri imeanza hapa, mmeona leo Matsangoni. Na tumeambiwa hapa na naibu wa County Commissioner kwamba msichukulie mvua tu ni ya mafuriko peke yake, mjaribu, atakayeweza kupata mvua isipokuwa nyingi zaidi utavuna chakula. Wengine watapata bahati mbaya chakula kitaoshwa, lakini kila mtu ajaribu ili isipotee bure hii mvua ambayo itaanza hivi karibuni. Tumekubaliana pia na NDMA. Aidha, mvua hiyo inatarajiwa kusababisha mafuriko si vijijini tu bali hata mijini. Kituo hiki cha uendeshaji wa shughuli zote za dharura ni sehemu muhimu katika mfumo huu. Kituo hiki kitatumika kama kitovu kikuu cha kuratibu juhudi za kukabiliana na masuala yote ya dharura wakati wa mafuriko, ikiwa na teknolojia ya hali ya juu na kikiwa na wataalam waliohitimu na wenye ujuzi wa hali ya juu. Kituo hiki kitahakikisha kwamba tunakabiliana na mafuriko na majanga mengine katika kaunti hii kwa uharaka zaidi na kwa ufanisi. Nafikiri wengi wenu mkipata fursa baadaye, wachache mnaweza kuona vile vifaa vimewekwa pale. Sasa hivi kukiwa na ajali Madunguni, tunaweza kuiona katika televisheni hapa Matsangoni. Kukiwa na ajali Kaloleni, kukiwa na ajali hata Bamba, hiyo teknolojia hata tukituma za wazimamoto, tukituma watu huko, kituo hiki kitaweza kuendesha hawa maokozi au uokoaji ambao unaendelea kutoka hapa Matsangoni. Utakuwa unaona nani amenunuliwa, amewekwa kwa gari, nani anapewa msaada gani, kama anakosea, kama kuna daktari, kwa sababu anahitaji daktari, ataweza kuona kwa akiwa hapa. Si lazima uwe huko Ganze ama uwe Madunguni ama uwe Malindi. Kwa hivyo hii si kituo tu tumefungua cha nyumba. Kuna teknolojia ya kwamba hata kama ni ajali iko Takaungu, kama ni ajali iko Mtwapa, ukishaenda ukichukua hiyo ramani ukiipeleka Mtwapa, utaona ajali pale Mtwapa vile ambavyo imefanyika, nani ameumia, uokozi unaendelea namna gani. Kwa hivyo hiki ni kituo kimoja ambacho ni cha kisasa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru wote waliochangia kwa njia moja au nyingine katika kuanzisha mpango huu wa uanzishwaji wa kituo cha operesheni za dharura ikiwemo Kenya Red Cross, Action Aid, World Vision, Plan International, Islamic Relief Kenya, Caritas Give Directly, NDMA Kenya, kituo cha kuangalia mambo ya hali ya hewa ama anga, Kenya Meteorological, NEMA, Chuo Kikuu cha Pwani, Umoja wa Jumuiya za Mataifa, United Nations Development Program UNDP, Shirika la Chakula na Kilimo la FAO, World Food Program, kwa kutaja baadhi ya mashirika machache tu. Shukrani za kipekee kwa shirika la Msalaba Mwekundu ambao wamewekeza pakubwa katika mpango huu kwa kuhakikisha kuna vifaa vya kisasa na hata kutoa mafunzo ya kiufundi kwa wafanyakazi wetu. Bidii na kujitolea kwenu kumewezesha hili kutimia na tutaendelea kushirikiana ili kutoa huduma bora kwa watu wetu wa Kilifi. Mabibi na mabwana, vile vile ningependa kuchukua fursa hii na kama njia mojawapo ya kuchangiza chungu chetu kuwaomba wahisani wote na mashirika tofauti tofauti Kuwasihi kwa moyo mkunjufu kuunga mkono hatua hii na kutuwezesha hata kifedha, kwani bajeti yetu ni takriban shilingi milioni 930. Msaada tunaotafuta kupitia kwa swala hili utatuwezesha kuwafikia akina zaidi walio katika hatari ya kuathirika moja kwa moja